Exclusive interview na George Ambangile. Kwa siku ya leo tutazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia EPL huko majuu. Naitwa Irene Kilangu, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Hii ni Global TV. George, vipi?
Shwari, mambo?
Poa, mzima?
Wa afya kabisa. Habari yako?
Salama. Hivi ligi kuu unaionaje kwa sasa hivi?
Kwa sababu ni mechi chache sana zimechezwa mpaka sasa hivi, kwa hiyo nilitarajia baada ya kusimama kwa muda mrefu kuna baadhi ya vilabu nafikiri vitarejea, lakini hawatokuwa katika mwendo ule ule. Ndio maana hata katika mechi zote zilizochezwa nafikiri ni timu chache sana zimepata pointi tatu. Mechi nyingi sana zimeisha sare, na hata ukiangalia jinsi mechi zenyewe zilivyokuwa, nafikiri ni mechi kama moja au mbili ndo zimezaa magoli mengi sana. Gwambina na Coast, Coast kufungwa goli 4. Ya hali ya uwanja of course haikuwa nzuri sana, mvua, na hata ukiangalia nyasi zake hazikuwa katika shape nzuri, lakini nilikuwa natarajia hili. Ukipumzika muda mrefu bila kucheza mechi, ukawa tu unafanya mazoezi, unapoteza ile hali ya kuwa sharp, hali ya kuwa fresh. Matokeo yake hata mechi zenyewe zinakuwa kama za kuviziana sana. Natarajia labda zinazofuata kidogo watu wataanza sasa kupata momentum vizuri, kwa sababu timu zinazoteremka daraja ni nyingi, 4 jumlisha na zile mbili zitakazocheza playoff. Kwa hiyo tunaweza tukasema labda ni timu takriban 6, kwa sababu ukifanya vibaya hata kwenye playoff unateremka daraja. Kwa hiyo natarajia labda kuanzia nafasi ya 18 mpaka 12 au 11 hivi kutakuwa na ushindani wa hali ya juu sana, bila kusahau kule juu. Kule juu pressure imeanza kuwa kubwa sana, na ukipita hata mitaani kiukweli kuna mashabiki, especially mashabiki wa Yanga wana frustrations za kutosha sana. Yaani moja haikai, mbili haikai. Kila kitu anaona kama vile Simba anaweza kwenda akatoa ubingwa wa 4 mfululizo. Yanga waliwahi kufanya mara 3 mfululizo. Kwa walitamba nayo sana ile. Simba amefanya mara 3 mfululizo, akawa anaamini msimu huu Yanga watarejesha ubingwa pale Jangwani. Lakini walianza msimu vizuri, sasa hivi ukiwaangalia jinsi walivyo, ukimchukua sasa hivi hata mshabiki wa Yanga ukimwambia unajiamini kwamba Yanga atatoa ubingwa msimu huu, unaweza ukamkuta anafanya hivi. Labda, hapana, hapana, labda. Lakini mwanzo wa msimu jibu lilikuwa moja tu, yes, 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 tunaweza, tunaweza. Sasa hivi nafikiri ile hali ya kujiamini imepotea.
Tuanzie hapo kwenye Gwambina kumpiga Coastal bao 4. Kuna wakati Yanga alikuwa unbeaten kabisa mpaka alipoenda kule mkoani Tanga na akapigwa bao 2. Na kuna wakati tena Kagera Sugar akacheza na Yanga wakatoa sare ya 3-3. Tena kwa upande wa Yanga wakawa wanarudisha wao mwishoni, unakumbuka goli la Mukoko Tonombe. Hivyo kuna hizi mechi ambazo Kagera Sugar tena akatoka hapo kaenda kapigwa sijui 3 huko. Yaani kuna hizi mechi ambazo Yanga anacheza na watu na inakuwa ngumu sana kwake, na mara nyingine pia anapata kipigo kizito. Lakini hizo timu zikienda kucheza na timu nyingine za Ligi Kuu Tanzania Bara zinatoka tu, zinaweza zikapigwa pengine zikatoka sare. Hii unaizungumziaje?
Nafikiri kwa Tanzania ndo tuna tatizo hilo la kufikiria neno kukamia. Mi siamini kama watu wanakamia, kwa sababu hilo lipo hata Ulaya. Yaani leo hii Man City anafungwa na watu 10 Leeds akiwa nyumbani. Au Leeds na kuhakikishia unaweza ukashangaa mechi ijayo anacheza na Brighton, Leeds anafungwa goli 3. That's football. Ndio football ilivyo. Unaona Prison kila akicheza na Simba jinsi wanavyokuwa. Kama wangekuwa wanacheza vile vile mechi zao zote, sasa hivi tungekuwa tunazungumza Prison nao kuwa katika level ya kuwania ubingwa. Lakini unaweza ukashangaa wanaenda mechi ijayo wanapigwa 2. Ndio ilivyo, yani kwa hali ya kawaida ni human nature. Ukikutana na changamoto kubwa unasema okay, nikifanya vizuri hapa kila mtu ataniona. Lakini ukikutana na kitu kidogo dogo naamini hamna anayeniona. Kiubinadamu unakuwa kama vile unashusha yani nguvu yako yote. Kwa kuna hii tafsiri wanasema wachezaji wanataka wajiuze zaidi, waonekane, na tumeona kuna baadhi ya wachezaji wanasajiliwa kutokana tu na kufanya vizuri dhidi ya Simba, Yanga au pengine hata Azam. Kwa hiyo ukifanya vizuri mechi zile watu wanakuwa kusajili. Unakumbuka kwa mfano, sijui inaweza wenyewe watakwambia walimfanyia scouting muda mrefu, lakini kiukweli ni kwamba Ditram baada ya kuwapiga Yanga hat-trick alivyokuwa Polisi Tanzania huyo Jangwani. Wapo wachezaji wa namna hiyo wanasajiliwa, lakini ukiwauliza viongozi watakwambia wamemfanyia scouting muda mrefu. Siwezi kuwabishia kwa sababu mimi nipo kwenye kamati yao bwana. Wanaweza kukwambia kwa wamemfanyia scouting, unabisha nini? Lakini ukweli ni kwamba wachezaji huwa wanapandisha daraja lao, nguvu yao, au cost uliowataja.
Walicheza hata na Azam pale. Azam kiliwakuta kilichowakuta. Yanga pia unaona jinsi ilivyo. Lakini kwa nini wakicheza na timu zingine wanakuwa waoneshi level ile ile? Kwa inatokea tu, ni human nature. Yani hata sisi ambao hatupo leo hii, mimi nikikwambia unanifanyia mimi hapa interview, lakini hapa niliposimama mimi akisimama Pep Guardiola, wewe utajiandaa maradufu. Utaona lele unamfanyia ni figa kubwa ile kama Pep. Kwa yani ni human nature, tutajiandaa zaidi, yani utasema ish, hapa ise hapa ni hata au leo hapo ufanyiwe interview na Wasafi, alafu kesho unaenda kuambia unafanyiwa interview na Sky Sport. Yani Sky Sport, yani Uingereza kule aseme hey, jamani. Kwa ni human nature tu, utaongeza tu ile ile jitihada, ndio maana Coast unaona iko vile. Hapa sasa hivi hata Yanga au Simba wanaweza wakacheza na timu inayoshika mkia. Alafu kuona ni mechi ngumu kweli kweli wakazipata. Ile ile timu unasema sasa hii timu kama ingekuwa inacheza hivi siku zote wasingekuwa chini. Kwa hiyo mimi ninaelewa, yani hizi timu ndio wakichezaga na magiant wanakuwa na performance ya namna hiyo.
Yanga juzi imecheza mchezo wa kwanza wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mapumziko ya muda mrefu, takriban mapumziko ya wiki 2 nadhani, wiki 2 wiki 3. Unadhani kwamba ile mechi ilistahili kutoka sare, tena sare goli la mwishoni kabisa?
Ukweli ni kwamba unaposema labda mtu anaposema labda Yanga walicheza vibaya, lakini pia na sifa unazipeleka KMC. KMC nao walicheza vizuri sana. Walicheza vizuri sana na pengine mechi ingeweza hata kuwa tofauti. Ila kwa dakika zote 90 kwa chance walizotengeneza KMC na chance walizotengeneza Yanga, nafikiri sare ilikuwa ni matokeo ambayo ni fair kwa timu zote mbili. Wote walijaribu kutengeneza nafasi. Kwa mshabiki ambaye unapenda, ni mpenzi wa mpira, ile mechi unakuwa umeenjoy kwa sababu si Yanga si KMC ambaye aliamua kukaa nyuma. Wote walikuwa wanapishana. Huyu akija na mimi nakuja. Ni kama basketball tu. Ukija nifunge kama unaweza, ukishindwa na mimi nakuja. Nikishindwa na wewe njoo hivyo hivyo. Nafikiri Saido alipata nafasi kama mbili tatu hivi angeweza kuimaliza mechi. Chazi Lamfia kuna nafasi pia aliipata, Shikalo akapitiza kwa kosa mpira, kapiga nje. Kwa timu zote mbili zilipata nafasi ambayo wangeweza kumaliza mechi, lakini hakukuwa tu na umaliziaji mzuri. Ni mechi ambayo kwangu mimi naona ilikuwa mzani ambao ni wa 50 wa 50, kwa sababu kuna muda Yanga walichukua mechi nafikiri dakika kama za mwanzo hivi, baadaye KMC wakarudi mchezoni nao wakaikamata mechi. Mwishoni pia Yanga uliona nafasi walizotengeneza, KMC nao wakareact tena. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo walikuwa wanagawana nyakati. Kuna nyakati 15 minutes yuko huko juu, mwingine dakika 15 yuko juu, mwingine 20, namna hiyo.
Andrew Vincent Dante juzi ulimuona?
Yes, nilimuona. Binafsi mimi napenda ile back four, ile wale mabeki wote wanne wa KMC. Lakini katika hao wote wanne nafikiri wale wawili wa pembeni ndo wananivutia zaidi. Israel Patrick pamoja na Bryson David ni aina ya mafullback ambao kwa jinsi mimi ninavyotazama mpira wa miguu wale wananivutia, na nikiwaangalia hivi sichoki kuwaangalia. Wana vitu vingi sana, wakienda mbele wana madhara, kurudi nyuma wanaweza kuzuia, wana option nyingi sana jinsi wanavyocheza uwanjani. Wanaweza wakawa wanakimbia nje ya uwanja, saa nyingine wanaingia kwa ndani. Ni footballers kweli kweli, ni wazuri. Na pamoja na yule center back nafikiri alitoka Azam kwa mkopo, Mwaikenda, kitu kama hicho. Anaonyesha pia soka nzuri sana. Dante mchezaji mzuri, nafikiri hata mashabiki wa Yanga wanajua.
Ila mbona kuna baadhi yao nilifanya nao juzi interview uwanjani baada ya mchezo kumalizika, wengi walikuwa wanalalamika, Dante huyu mbona hakuwa hivi Yanga? Dante huyu.
Hapana, sio kweli. Nafikiri ukimuuliza mshabiki mzuri wa Yanga ambaye ameifuatilia, inawezekana picha ya huyu aliyekuambia hivi ameichukua picha ya Dante hapa mwishoni mwishoni kabla hajaondoka. Lakini yule Dante ambaye alikuwa hana matatizo na Yanga, hana majeraha, yuko fit, anacheza kikosi cha kwanza. Kuna muda alikuwa anacheza vizuri sana Kevin Yondani. Dante alikuwa yuko vizuri kweli kweli na alikuwa anacheza kila mechi, labda tu awe ana kadi ama ni majeruhi, lakini alikuwa anacheza kila mechi na alikuwa vizuri kweli kweli. Na ndio maana uwezi ukacheza Yanga na Simba kwa muda mrefu kama unabahatisha. Ni mara chache sana. Kwa lazima uwe mchezaji mzuri na ni mchezaji bado ni mzuri sana Dante. Na KMC wamefanya usajili mzuri kwa kumnasa Dante na ile mechi of course alicheza vizuri.
Ukizungumzia tu usajili ambao umefanya Yanga msimu huu mwanzoni kabisa, kuwaleta watu airport pale, kuwabeba wale wachezaji wanastahili ama yale mapokezi yanastahili matokeo ambayo yanatokea hivi sasa?
Ukimuuliza mtu yoyote Swali hilo linaweza kuwa rahisi kwa sababu matokeo hayaendani na yale mapokezi, lakini mapokezi siamini kama yana sababu ya hao wachezaji kucheza hivi. Mapokezi ni mapokezi, kufanya vizuri au kufanya vibaya, hiyo ina fakta nyingi sana, kwa sababu naweza nikapokelewa vibaya alafu nikawa nyota, naweza nikapokelewa vizuri alafu mambo yakawa vile. Nafikiri mapokezi yatabaki kuwa mapokezi, lakini kufanya vizuri uwanjani hali ni kiufundi, maana mapokezi hayana ufundi wala mbinu. Hatukae hapa tujadiliane hivi tutampokea vipi, tutampokea kwa 4-3-3. Unampokea tu mtu atashangilia, ila kufanya vizuri uwanjani kuna mambo mengi, yani timu yenyewe inavyosukwa, aina ya mfumo, wachezaji wanacheza vipi, combination zinazotengenezwa uwanjani, wachezaji lazima wajuane vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitaendelea uwanja wa mazoezi ili uvikopi uvipesti kwenye uwanja, kwenye mechi, afu timu sasa ndo hapo baadaye unasema kweli tulistahili kumpokea vile. Nafikiri watu watenganishe mapokezi na mtu kufanya vizuri. Mapokezi yabaki mapokezi, lakini mtu kufanya vizuri, ukimhukumu mtu kwamba tulikupokea vizuri afu kwa nini ufanye vizuri uwanjani, utakuwa unamuonea mchezaji, kwa sababu kufanya vizuri inategemea na vitu vingi sana. Hayo ni mambo sasa ya kiufundi. Watu lazima watrain uwanja wa mazoezi, lazima pia warudi kwenye mechi, na kwenye mechi hawachezi Yanga dhidi ya Yanga, wanacheza Yanga dhidi ya Prison, dhidi ya KMC, dhidi ya Kagera, dhidi ya Simba, dhidi ya Mtibwa, dhidi sijana Mungu, timu zote hizo wanacheza nazo. Kwa hata hizo timu pia zinacheza na Yanga, sio nazo zinaenda uwanjani eti tumekuja mtufunge, nao wanapambana tena vile vile.
Wewe kama mchambuzi, kitu gani ambacho Yanga sasa hivi wanatakiwa wakifanye? Tumeona msimu umeanza baada ya Mwinyi Zahera kuondokaga, akaja Lukwemale, akaja Zlatko Krmpotić, akaja Cedric Kaze, sasa hivi ipo Juma Mwambusi kama kocha. Kitu gani ambacho Yanga wanakikosea pale, wewe kama mchambuzi, mpaka matokeo haya yanawakuta na wamesajili?
Kwanza hiyo idadi ya makocha ulionitajia ni makocha wengi sana katika kipindi kifupi sana, lakini pia idadi ya wachezaji. Unaweza ukabadilisha makocha yote unataka, lakini kama unabadilisha makocha wengi na wachezaji wengi pia kuna ugumu hapo. Kuna watu wanasema wachezaji wa Yanga ni wabovu. Mimi napata kigugumizi kwa sababu wale wachezaji kabla hawajasajiliwa huko walipotoka walikuwaje? Yaani hiyo ndio inatakiwa ianze kwanza kuwa hoja ya msingi. Walipotoka huko walikuwaje? Ni walikuwa wabovu hivi? Kama wabovu tunawaona, na kama ni wabovu kama hivi kwa nini walisajiliwa? Huko walipotoka walikuwa namna gani? Tuliona AS Vita hapa. Unaiangalia AS Vita alafu unaweza ukajiuliza, hii AS Vita haiwezi kweli ikamtumia na kumpata mchezaji kama Mukoko kama Tuisila kwa jinsi alivyokuwa anacheza? Unahisi wana mapungufu ya wachezaji kama wale? Jibu ni rahisi, yes. Na wapo Yanga. Na hao wachezaji wengine ambao walikuwa wengine walikuwa hawafuatilii vizuri, huko walipotoka rekodi zao zipo, jinsi walivyokuwa wanafanya vizuri. Kwa nini hapa imekuwa hivi?
Kina Michael Sarpong, top scorer Rwanda.
Yeah, kwa nini hapa imekuwa hivi? Imagine, kwa nini hapa imekuwa hivi? Na hii sio mara moja. Alikuja Juma Balinya hapa. Alikuwa ametoka kumaliza kuwa top scorer. Kwa nini hapa mambo yamebadilika? Na hii sio tu kwa Yanga. Mavugo alikuwa mfungaji bora misimu miwili mfululizo Burundi, si ndio? Alivyokuja hapa Simba uliona shida ilivyokuwa. Kwa hiyo kabla mtu akusema mchezaji fulani ni mbovu, huko alipotoka alikuwaje? Alikuwa mbovu kama hivi unavyomshuhudia? Kwa hiyo ni hoja namba moja. Hoja namba mbili, wale hata wachezaji wa Yanga lini walicheza mechi mfululizo angalau 10, 11 kwa pamoja? Na kabla hawajafanya hivyo, wanacheza mechi 7 na kocha huyu, anakuja kocha mwingine, wanacheza angalau kazi, walicheza mechi nyingi, kaondoka, anakuja mtu mwingine tena, na hapo tunaambiwa Yanga wanatafuta kocha mwingine. Maanake kuna uwezekano msimu ujao watakuwa tena Mwambusi na watasajili tena, afu tena kutakuwa na kocha mwingine. Huyo kocha atakayekuja ghafla anaweza akakwambia, Kibwana, mimi sio beki wangu namba 2 mzuri, nahitaji beki mwingine. Anaweza akakwambia Lamine pale pamoja na Bakari, hapana, ile combination hapana, nataka tena beki mwingine. Kwa hiyo kocha atakayekuja pia anaweza pia naye akaanza from one. Hakuna kikosi kinachotengenezwa kwa wiki 2, wiki 3 au mwezi mmoja. Kuna mtu anaweza akaja na hoja, mbona Didier Gomes anafanya vizuri Simba na amekuja katikati. Kitaje kikosi cha kwanza cha Simba. Katika kile kikosi cha kwanza cha Simba unaweza kukuta ni wachezaji watatu tu ndio ambao wamekuja msimu huu. Wengine wote pale wana misimu miwili. Kwa hata ukileta kocha mpya wanajuana. Wakati Didi alivyokuja, si ndio? Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa chani. Kapombe sijui, walikuwa gachani wale. Kina Nyoni, of course Nyoni aliwahi kurudi.
Baada ya kupata majeraha.
Ya Aishi Manula, wote wale walikuwa chani.
Ni kwa sababu wanajuana, Matola anawajua pia na wachezaji na ubora wanajulikana. Walivyorudi tu moja kwa moja kikosi cha kwanza, kwa sababu tayari Manula anajua Kapombe anavyocheza, Kapombe anajua Zimbwe anavyocheza, Zimbwe anajua wao wanavyocheza, wao wanajua Chama, Miquissone, sijui wanavyocheza. Ukiondoa hapo labda utasema tu Mugalu, lakini Mugalu hachezi siku zote. Kagere anawajua wale wengine wote, John Bocco anawajua. Kwa kile kikosi cha Simba 90% ya wachezaji kila mmoja anajua mwenzake jinsi anavyocheza, anahitaji mpira namna gani, akikimbia anapenda kukimbia sehemu gani. Lakini leo hii unaweza ukamuona Saido ana mpira mguuni, anaweza akajiuliza Yakuba anahitaji mpira namna gani, ni upige mrefu nimpigie mguuni. Fisto, labda unaweza kusema Fisto kwa sababu Mburundi mwenzake maybe anamjua. Okay, unaweza kusema labda Kaseke anahitaji mpira namna gani. Inakuwa ni ngumu, yule sijui Kituisia anahitaji mpira namna gani. Wakati wanaanza kutengeneza yale mahusiano, ghafla anakuja na kocha mwingine. Alafu labda mchezaji yule ambaye alitengeneza mahusiano naye anaanzia benchi. Kwa anaanza upya kutengeneza combination na mchezaji mwingine. Sasa kuwa bench kwa mchezaji mmoja afadhali, lakini ukisharudisha ukibadilisha kikosi takriban wachezaji 4 5. Leo studio nilitoa mfano mmoja rahisi sana. Kipindi cha Mwinyi Zahera, Yanga hakuwa na kikosi kizuri. Yaani huo ukweli, acha ile kipindi alichofukuzwa, ile kipindi kingine kile wakati Ajibu bado yuko pale. Yanga hakuwa na kikosi kizuri. Yaani ulikuwa ukitaja wachezaji ni Makambo, Ajibu, Yondani maybe. Kwa sababu hata golini kulikuwa na matatizo. Unajua habari ya Kindoki sijui ya nani. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani walivyokuwa Yanga. Lakini kwa nini walikuwa wanaonekana angalau washindani? Ni kwa sababu Mwinyi Zahera ndio alikuwa kocha pale muda mrefu, hajabadilishwa, kile kikosi hakijabadilishwa, ndio kile kile. Kwa Mwinyi Zahera alikuwa anajua nina wachezaji 25 maybe. Ninawajua ndani nje, huyu nguvu yake iko wapi, udhaifu wake uko wapi. Kwa natengeneza system ambayo itawafichi hawa wachezaji wangu. Kwa ikawa rahisi, Yanga walikuwa hawachezi kupasiana. Pasi moja, pili, ya tatu wako golini, mpira wavuni, wanarudi. Kwa wale wachezaji wake alijua jinsi gani anavyotengeneza. Sasa hivi unaweza ukatengeneza hivi, huyu akaja akavuruga hivi, huyu akaja akavuruga hivi. Ndio maana mimi nashindwa kutoa hukumu moja kwa moja ni kweli wale wachezaji wabovu, kwa sababu sijawahi kuwashuhudia angalau hata mechi 15, 20 au msimu mzima wanacheza pamoja. Sijawahi kushuhudia hivyo. Kwa hali halisi na kwa ngumu kutengeneza combination. Msimu wakati unaanza tuliona Bakari, Lamine, Yasini, Kibwana, Mukoko, Faisal na Golini. Wale ndo walikuwa wale wale wabadiliki kila mechi. Na ndio maana Yanga walikuwa na clean sheet nyingi sana. Tayari walishaanza kuelewana. Hapa katikati mmoja mara katoka kaumia, huyu sijui fomu imedondoka, wakaanza kubadilisha. Kuna mechi watu walichukia pale, kwa nini Mukoko kaanza benchi, kaanza Zawadi Mauya na Kagera. Umeona jinsi walivyovurugana alivyoingia Mukoko. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba ukishatengeneza combination uwanjani ni ngumu. Simba wenyewe wakati wamemsajili Onyango walikuwa wanajaribu Onyango na Kennedy, Wawa na Kennedy, Onyango na Wawa, sijui Nyoni na nani. Ilivyotulia Wawa na Onyango. Sasa hivi yani mshabiki wote wa Simba ni ukimwamsha usingizini, hivi masenta baki wa Simba nani na nani? Wawa na Onyango. You won't change, huwezi kubadili. Either mmoja ana kadi au ameumia. Ndio maana tulimuona hapa kipindi fulani Kennedy anacheza kwa sababu Wawa alikuwa ameumia, lakini akiwa mzima ni Wawa, Onyango, Kapombe, Zimbwe, Manula, full stop, watacheza hao wao. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana.
Na ukizungumzia Simba hivi sasa, mafanikio ambayo yamepata ikiwa Champions League, imetinga hatua ya robo finali tayari, na unaionaje sasa tathmini yako?
Well, nafikiri Simba sasa hivi wana confidence yote wanayohitaji. Timu yao inacheza vizuri, wana bahati ya kutopata wachezaji majeruhi wengi. Asilimia kubwa 98 naweza nikasema wako fiti na viwango viko juu. Nafikiri sasa hivi natamani hata mtu uende uwanja wa mazoezi wa Simba uone mazoezi yalivyo, kwa sababu kila mchezaji sasa hivi anakuwa anataka jezi ya mwenzie. Mimi nataka kucheza, kila mmoja anataka kucheza. Na ndio maana ukiona hata substitution aliingia Kaata katika ile mechi iliyopita waliocheza na Al Ahly ugenini, aliingia Dilunga, unaona Mzami, unaona timu inavyokuwa tofauti. Yaani hata anayeingia unamuona anaitaka. Morrison alikuwa hajacheza, anapambana.
Anapambana.
Morrison akucheza cheza hapa, alicheza ile mechi ya hapa waliocheza na FC Vita, umeona moto aliouwasha. Naye pia anataka jezi ya mtu. Nafikiri hata wale wanaocheza mbele siku John Bocco akirudi Kagere, nao watataka kuonesha hivyo hivyo. Kila mtu alipewa nafasi mechi na El Merreikh, nafikiri alikaa golini Beno. Unamwona jinsi anavyocheza, au mechi na Vita kule ugenini, unamwona jinsi alivyocheza naye.
Na Elmeleki ugenini unamwona pia alivyocheza. Kwa kila mchezaji sasa hivi anahitaji jezi ya mtu. Hakuna ambaye nafikiri sehemu ambayo angalau iko salama ni wale mafullback wawili. Angalau lakini labda na Aishi. Lakini wengine kila mtu anagombania nafasi. Hata Beno anaitaka ile jezi ya Aishi. Sijui Kennedy anataka jezi ya mtu mmoja, ameitwa mpaka national team. Kwa kila mmoja pale anataka jezi ya mwenzie kucheza vizuri. Na kina Ajibu ambao mpaka unawasahau.
Kuna mtu amezungumzia swala la uwepo wa kina Ajibu na Ndemla, kina Miraji Athumani kutokuwepo katika mechi nyingi. Je, wewe kwa kama mchambuzi unaona kama viwango vyao vya soka sasa vitashuka ama vitaendelea kupanda?
Hauhitaji kuwa engineer sana kujua mchezaji usipocheza mara kwa mara kuna hatari kiwango chako kuteremka. Huo ukweli. Lakini baada ya hapo anaenda wapi? Ukweli ni kwamba soka letu kuna matatizo ya kiuchumi. Kwa wenzetu Ulaya easy, yani usipopata nafasi Real, Barca, sijui Bayern ni wapi, unaweza ukacheza timu nyingine na bado maisha yakawa mazuri. Kwa sababu mchezaji mpira wa miguu sehemu mbili zinagawanyika, kiuchumi na kimichezo. Nacheza yes, lakini vipi mfuko wangu? Shida. Mfuko mzuri ndio. Na nacheza yes, dole. Mfuko mzuri ndio. Nacheza hapana, sichezi. Okay, nikiondoka huko ninapoenda nitacheza, mfuko wangu utakuwaje? Kwa mtu anaweza akasema Ajibu labda angeenda Mwadui kwa mkopo, huyu sijui angeenda Ruvu wapi. Hivyo vilabu huwa tunavisikiaga vinakatiza mwezi mzima kuna mshahara. Kwa hiyo muda mwingine tunaweza tukawalaumu wachezaji wako Yanga, Simba, Azam wanafurahia tu kukaa benchi. Kuna maisha baada ya mpira wa miguu. Na mbaya zaidi career ya mchezaji mpira wa miguu ni fupi kwa unless iwe mtu kama sijui ndo Ajibu sijui kama ndo alikataaga au vipi. Itokee timu nje ya mipaka Tanzania inakuhitaji. Mshahara watakulipa kama ambao uko nao Simba au Yanga au Azam na utacheza. Unaondoka. Simba sipati nafasi, au huko wananiita watanipa mshahara kama wa huko na nitacheza. Happy days naondoka. Lakini kama sasa unaambiwa bwana tunakupeleka sehemu fulani, alafu unaiangalia hiyo sehemu pale, mshahara tatizo, kucheza ndio nitacheza, lakini mshahara unaweza ukafanya kazi na njaa, haiwezekani. Kwa mimi muda mwingine huwa ninawaelewa vijana, sio kwamba watamani kucheza au watamani kuondoka, lakini kuna maslahi pia, wana familia wa nyumbani, wanasomesha pia. Kwa kuna maisha baada ya pale uwanja wa mpira. Hutaki mimi baadaye namaliza mpira alafu nakuja kugongea wewe Irene, naomba hela. Mimi nitakushangaa wewe kwa mpira wewe unafanya kazi na kwaje una hela. Kwa hiyo unawaelewa kwa upande huo, licha ya kwamba watamani wacheze, kwa sababu wote uliowataja ni Watanzania. Kwa hiyo unahitaji kuona wakicheza ili hata wasaidie timu ya taifa.
Na George, kumekuwa na utata na umependwa sana kutokana na uchambuzi wako wa timu za kimataifa hasa hasa EPL. Kuna utata hapa, watu wanazungumzia sana na Man City, Man United, Man City, Man United. Zile nafasi 1, 2, 3, 4 pale juu, lakini pia kiwango cha Arsenal mpaka hivi sasa. Juzi wameweza kumpiga mtu 3. Wewe kwako unaonaje?
Nafikiri Man City na United hakuna utata tena. Mimi kweli mimi ni mshabiki kabisa lialia wa Manchester United, na ninakwambia ukweli, kama tutaweza kuchukua ubingwa basi haya yatakuwa maajabu mengine ambayo itabidi tuyaweke katika kwenye kitabu cha Guinness.
Jambo liko wazi. Kwenye kitabu cha Guinness.
Ukweli kabisa, Man City wako vizuri kwa kila kitu. Ukisema nani anastahili kuwa bingwa, licha ya kwamba nitasema kwa kujipakulia minyama kwamba natamani sisi ndo mabingwa, lakini ukweli ni kwamba City wana kila kitu na sababu na haki ya kuwa bingwa. Wanacheza vizuri, wanavutia, wanashinda mechi nyingi sana, hawaruhusu sana wavu wao kuguswa. Kwa nini yani wasema champion? Angalia walipokuwepo mwanzo wa msimu na sasa hivi. Mwanzo wa msimu kila mtu kama aliwakataa, lakini waone sasa hivi wanashinda mechi nyingi sana mfululizo, na kikosi kipana chenye ubora wa kuweza kushinda mechi nyingi sana kuliko labda sisi United. Kwa hiyo ukiniambia kwa City, of course United tukishinda mchezo wetu wa mkononi gap la point 8 zinabaki mechi 6. Mechi 6 ni point 18. Ukitoa 8 maana yake kuna 10 point za kupigania pia zingine ambazo ni kama michezo mitatu. Kwa Man City sasa hizi wanahitaji point 11 tu kwa machampion. Ukiangalia City wanavyocheza point 11 kwao sio issue sana. Lakini that's football, nani alijua atapoteza dhidi ya Leeds? Akapoteza kweli. Kuna kipindi United walikuwa situation ambayo kama wako City wanaongoza kwa point 8 bado mechi 6. City wakapanda juu wakachukua ubingwa kwa goal difference. Kwa hiyo bado ni possible kimahesabu, bado inawezekana United kuwa champion, lakini kiuhalisia natamani niwe na ndoto hiyo kama mshabiki wa United. Ni miaka 8 sasa bila ubingwa wa Uingereza, lakini ndoto hizo nafikiri zinazimwa na kikosi cha Pep Guardiola.
Liverpool msimu uliopita ulikuwa mzuri kwao.
Yeah.
Kitu gani ambacho wewe unaona kama kimewashusha Liverpool, walijisahau pengine ama kuna kitu gani?
Natamani kusema majeruhi na ni ukweli huo haupingiki. Liverpool msimu wao umevurugwa vurugwa sana. Anaumia Alisson Becker, Van Dijk karibia msimu mzima, Joe Gomez, Matip, Fabinho naye aliumia. Nafikiri ukiniambia mchezaji wa Liverpool ambaye msimu wote sijamuona akiwa ameumia, kwa sababu kuna kipindi sijui kama Salah pia. Robertson na uhakika 100% amecheza mechi zote, lakini baada ya hapo Mane amekosekana, Firmino alikosekana, maybe pia Salah. Kwa hiyo inawezekana kama wachezaji hata Salah sina uhakika sana, lakini pia hata Salah. Kwa hiyo inawezekana ni wachezaji wawili tu. Ni ngumu hiyo kwa kocha yoyote duniani. Pep ilimkuta hiyo msimu uliopita, wachezaji wengi anaumia, Kevin, Aguero, Fernandinho, sijui nani. Kwa
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni George Ambangile alikuwa anamzungumzia hapa Erling Braut Haaland wapi atatua, na hilo jambo limekuwa gumu kutabiri kwamba atatua wapi. Hata pale katika mji wa Madrid huko Catalonia wote wanamng'ang'ania, lakini usiache tu huko, hata EPL, Man City, Man United, lakini Chelsea na vilabu vingine vinamhitaji huduma ya mchezaji huyo. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Hii ni Global TV.
Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God.
Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, cartridges, desktop and laptop, printers and projectors, Masmi, printways and stationaries.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.